Sana kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Hapo ndipo kwetu. Sasa jana nimeanza kuongea faida ya kwanza na nikagusa kipengele cha kwanza, na faida yenyewe nasema tunaongea na Mungu mambo ya nini? Ya siri. Na tukaona mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu, lakini pia jambo la pili ambalo nataka niliguse sasa hivi na la tatu nitagusa tena sasa hivi. Nilisema jana mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu mbele yako, na nikajaribu kuongea namna ambavyo Mungu anaweza akasema na wewe kukuandaa, kukupa taarifa kwa habari ya jambo ambalo sio zuri, ambalo linahitaji kushughulikiwa, linalokuja mbele yako, na nini ufanye kwa wakati huo. Lakini haya mambo ya siri pia inaweza kuwa ni dhambi ndani yako unayoijua au usiyoijua, lakini nitakaa sana pale kwenye eneo la usiyoijua, ingawa nitagusa pia kwenye eneo la jingine. Inaweza kuwa ni dhambi ndani yako. Vijana mpo? Kuna watu unasumbuliwa na dhambi fulani, unaijua, imeshika maisha yako, inakusumbua na hauna namna ya kujichomoa. Kila ukiwaza huipendi, hata Mungu anajua hupendi, lakini namna ya kutoka imekuwa ngumu sana. Nimeona Roho Mtakatifu aking'oa dhambi hizo kutoka kwenye mizizi yake watu wanapojazwa Roho Mtakatifu. Halo, tuko pamoja? Alinijia mama mmoja, haabudu kanisani kwangu, anaabudia dini nyingine. Akaniambia, mchungaji, wewe ndo mchungaji? Ndio. Baba, mimi nimeolewa. Mbia hongera. Na familia, hongera mama. Nampenda mume wangu. Nikasema mama, hiyo ndio inayotakiwa. Napenda wanangu. Nikamwambia mama, umepatia. Sipendi dhambi. Nikamwambia safi kabisa mama, uko vizuri. Sipendi zinaa. Nikamwambia kweli mama, ni nzuri sana kutokupenda zinaa. Mume wangu ananihudumia kwa kila kitu. Nikasema huyo mwanaume anajua majukumu yake. Lakini yule mama akaniambia cha ajabu ni kwamba kila mwanaume akimsemesha hakatai. Anaenda kufanya zinaa huku anachukia, lakini kukataa hawezi. Binti mmoja akanijia, baba niombee, kwa binti wa Kiislamu. Nini? Natamani kila mwanaume. Yaani tu maadamu ana suruali na ndevu hata kama zimekaa kama brush namtamani. Sasa wengine mbona mnaanza kuangalia wenye ndevu? Ndevu zikiwa humu ndani zimekaa vizuri. Mtu mmoja akaandika post akasema, yaani bwana ndevu hazinaga adabu. Ukiwa na hela zinalala vizuri, ukiwa huna hela zinakaa vibaya vibaya, nyingine zinaota mpaka puani, yani zikuzibe tu ili ufe, yani na zenyewe hazikupendi yani. Kuna ndevu fulani ukiziangalia yani zimekaa ovyo kweli yani. Okay. Yule binti ananiambia natamani kila mwanaume. Sasa ilikuwa imeenda mbali. Anasema natamani mpaka baba yangu mzazi. Mchungaji niombee. Akiwa babu namtamani, mpaka vichaa na watamani. Kamwangalia, nikamwambia unatamani kila mwanaume? Nikawaza kimoyo moyo, na mimi ni mwanaume, ananitamani nini huyu? Ai. Unajua ukisema kila mwanaume na mchungaji na yeye pia, huyu dada huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nilimwona dada amefunguliwa kwa maombi ya Roho Mtakatifu. Na sasa hivi ana mume wake, ana familia yake, anaenjoyje maisha? Yaani wakiniona mimi, baba asante. Ambia hongera. Nashukuru Mungu amenifungua. Kuna watu hapa, kuna mizigo mlikuja nayo, mtaiacha hapa.
Amina yako imepinda, hebu sema amina yenye afya. Kuna watu mnarudi nyumbani wepesi. Kuna operation inaenda kutembea hapa, kitimtimu kinaenda kuwaka. Mtu mmoja alisema kama unampenda pepo wako ondoka kabla ya muda wa maombezi haujafika, maana lazima aondoke. Yesu akasema mtu mmoja alipanda mtini katikati ya shamba la mizabibu. Akaja mwaka wa kwanza kutafuta matunda akakosa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akamwambia mtunza bustani, ng'oa mti huu. Moja, unaharibu ardhi, maana unakula mbolea na rutuba. Mbili, hauna matunda. Ng'oa! Mtunza bustani akasema, Bwana, uachie angalau mwaka huu, niutilie mbolea, niumwagilizie, niupruni. Mwaka kesho utakapokuja usipokuwa na matunda ndipo ung'oe. Mara zingine unasikia bubujiko na bado kuna shida fulani imekushika, ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuombea rehema. Bwana, mwache angalau mwaka huu. Kuna conference ya vijana inakuja, atatiliwa mbolea. Kuna maombezi ya Roho Mtakatifu, akiwa tayari tutamkarabati. Mwaka kesho hajabadilika. Kuna watu wengine kama ni Yesu au Mungu Baba angekuwa ashakumwaga zamani. Unakumbuka Yesu alisema ukimkufuru Baba utasamehewa, ukimkufuru Mwana utasamehewa, ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa. Kwa nini? Haina maana kwamba Roho wa Mungu yuko juu kuliko wengine. Ni kwa sababu ya wajibu alionao. Biblia inasema kazi yake ni nini? Kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Yeye ndo anayetuvuta. Ukisikia hukumu ndani na ukasikia kusukumwa kutubu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na yeye ndo anayekuvuta kwenye toba. Ukimkufuru huyo, nani atakaye kuvuta kwenye toba? Nani atakaye kushuhudia kwa habari ya kile unachokifanya kwamba sio kizuri? Ndio ile ambayo inaitwa dhamiri na kufa ganzi. Nani anayehuisha dhamiri yako usikie kutamani kutubu, kumrudia Mungu kama umemkufuru Roho Mtakatifu? Yeye ndio anayekuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mungu rehemu huyu mtu. Ndiyo anaharibu kanisani, ndiyo ameangusha vijana wengi, ndiyo ameharibu mabinti wengi. Unaharibu hata ardhi mti huu. Ng'oa Bwana, acha angalau mwaka huu. Ni Roho Mungu, ni Roho Mungu. Kuna watu hapa Mungu anataka akutane na nyie wiki hii. Narudia tena, kuna watu Mungu anataka akutane na nyie wiki hii. Mko tayari? Kambi moja ya vijana wamekuja madogo fulani, wao wamechukuliwa, ni wauni tu wa kawaida, wamechukuliwa kuja kupiga tu mpira ili timu yao ishinde. Sasa kwenye mechi timu yao ikafungwa, wacha waanze kukata viatu. Paisha mitama wapendwa humo ndani. Unajua kanisa ambalo Mungu akiondoka ni baya kuliko makanisa yote ni kanisa la Kipentekoste. Kwa sababu kila mmoja ana ushuhuda. Huyu alikuwa kahaba, huyu alikuwa mchawi, huyu alikuwa jambazi, huyu alikuwa mwizi. Yaani kila mmoja ana ushuhuda wake yani. Alafu Yesu akawaponda ponda, akawakusanya humo ndani wakawa wametulia. Hebu muulize jirani yako, wewe ulikuwa nani? Mwangalie usoni vizuri, muulize wewe ulikuwa nani? Mwingine anasema usinikumbushe. Sasa walipopigwa pigwa viatu kwenye mpira, sio kafufua utu wa kale. Wakasema jamaa hatujui nini, sisi tumetoka duniani. Hatujui. Utu wa kale ukainuka, ngumi zilipigwa za Kiswahili kabisa. Na mimi nimekaa nje naangalia ile mechi, nikaanza kusikia ndani na mimi yule marehemu anaanza kuinuka kwamba bwana mwanangu kumbushia. Mimi kwa nainua nondo sana kabla sijaokoka. Kwa nainua nondo sana. Ila bwana yani haya mambo yani bora yenu mmeokoka yani. Vijana wa duniani wana shida kweli. Siku hizi yani kila mdada anataka ni mwanaume ambaye ni six packs, eh? Ana miraba miraba nini, mtu wa gym. Sasa vijana lishe mbaya, alafu anainua nondo yani, alafu msosi hakuna. Ngoja niwaambie nyie watu. Mdada fulani anasema, unajua nataka mwanaume ambaye ni presentable, unaona eh? Mwanaume ambaye wengine wakimuona yani wasikie wivu. Ngoja niwaambie, iko hivi. Hao jamaa wanainua nondo sasa hivi ili muwapende.
Akishakuoa ukampikia msosi mzuri, ndani ya miezi 6 utashangaa tu tumbo ti. Alafu sasa na nyuma panaye panaenda tipa. Sasa uliolewa na six pack, sasa hivi akivua nguo mpaka sema ye ye ye, hiki kibuyu nakipeleka wapi? Na nyinyi wadada hapa mkiolewa sasa hivi hapa kipota hapo nini uko vizuri, ukishaambiwa tu I love you. Sasa huyu mtu unafika ni kapipa kamevaa gauni kanatembea ni. Msisumbuliwe sana na muonekano wa nje. Hii miili yetu ni subject to change, inabadilika tu miaka inavyoenda. Niliona gari moja imeandikwa nyuma, imeandikwa hivi, hata bibi alikuwa dada. Maana yake miaka yake bibi alisumbua. Lakini nataka niwaambie na nyinyi ndiko mnakoelekea. Utaenda kuzeeka, sura itakuwa mbaya ndugu yangu, mpaka mbwa akikuona wanabweka. Unafikiri ni kitu, kumbe ni mtu. Mimi nawaambia unaenda kupinda ni mpaka watoto, mama nini? Wewe bibi yako huyo hamna, labda sio bibi yako. Unaona imekaa namna hiyo. Alafu hivi nimefikaje kwanza huko? Nilikuwa naongea nini? Nilikuwa naongea mambo ya maana, sasa hivi hii si imeingiaje hii? Hebu nikumbusheni. Nilikuwa nasemaje kweli watu wa Mungu? Hii ndio shida ya ubiri. Unaweza kuwa unahubiri vizuri, baadaye ukaingia porini ukakimbilia huko mpaka ukasahau ulikuwa umetokea wapi. Okay. Nimeona Mungu akikarabati maisha ya watu. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa hiyo wale wasela wasela wakapiga viatu watu mpirani. Kesho yake sasa mimi kipindi hicho yani nilisema kwamba na mimi kautu kwa kale kaanza. Mimi nilikuwa mgomvi kabla sijaokoka. Nilikuwa napigana sana. Nilikuwa napigana. Mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba mwanaume huwa hapigwi, mwanaume huwa anapigana. Ila kwenye kupigana unazidiwa point. Na niliamini hivi, Mungu aliumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi nguvu na kupiga jiwe. Vijana oye! Vijana safi! Yesu Kristo. Kwa kesho yake, badala ya kipindi cha kwanza ikawa ni kipindi cha suluhu tu, kusuluhishwa. Nilikuwa nimekaa pale kwenye benchi la walimu, nasikia hasira roho. Kama hivi wa jamaa, nipige mtoto wa mtu hapa. Sasa baada ya jamaa wamepita pale mbele, yani t-shirt imebana, tight jeans, raba kubwa, chain nini. Alafu wameshapewa script kule ya kuja kuongea yani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameshasahau tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Naomba mnisamehe. Lakini nikimwangalia usoni, huyu haombi msamaha halisi huyu. Somo lililofuata ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hasira yangu yote iliishia kwenye kuhubiri Roho Mtakatifu. Na nikasema, Mungu, kama kweli unanipenda, naomba unisaidie kitu kimoja. Utakaposhuka, naomba unikamatie wale wasela. Roho Mtakatifu ni rafiki yangu mwema. Aliposhuka akanikamatia wale wasela. Ndugu yangu, wengine wote wanaomba, nilikuwa sina mpango nao. Mimi niko na wasela tu. Fire! Fire! Baada ya hapo nikakamata yule kiongozi wao mkubwa, nikamwambia nileteni yule. Wakamleta madhabahuni hapo. Nikamwambia, kamanda, vipi? Nini kinakutokea? Ushawahi kuona mtu ananena kwa lugha huku anatembea kisela, yani ribo ya ndaraba bosi ndaraba, yani feeling yani rama mama mama mama. Wangapi mnataka roho wa Mungu ashuke mchana wa leo hapa? Nauliza wangapi mnataka roho wa Mungu ashuke mahali hapa? Hebu sema amina iliyoshiba sana. Nasema sema amina yenye afya. Nilibarikiwa siku hiyo. Hiyo kambi nilishuhudiwa na watumishi mbalimbali. Jumapili yake ilikuwa ni shuhuda nyingi kanisani. Vijana wanasimama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sio yule, mimi mwingine. Sema safi sana. Nilikuwa na kambi moja mahali fulani, dogo mmoja akanijia. Nimemaliza kuhubiri, nimeenda kwenye ofisi ya mchungaji, nimejipumzisha, akanijia dogo mmoja ananiambia, Pastor, niombee. Nikamwambia nipe historia yako. Akaniambia, Pastor, mimi nilikuwa nimeokoka vizuri, ni mtoto wa mtumishi.
Piga keyboard kanisani, akaanguka na binti. Alipoanguka na binti, akaanguka na mwingine. Wadada sio kama mmeumbwaje bwana. Yaani wadada bwana, mimi nashangaga sana wakati mwingine. Yaani ikitokea tu mtu akafanya huduma vizuri hapa mbele, yaani kila mmoja, hivi kapiga muziki vizuri, angekuwa wangu. Yule jamaa ananiambia hivi, yaani tuko naye ofisini hapo, ananiambia hao wanaoimba imba humo ndani mchungaji, mbona nishawagonga wengi tu. Mimi nikasema si ni mzabe kibao huyu. Akashikwa na ugonjwa fulani, anatoa haja ndogo kama maji ya mchele. Na akavimba tezi, huku tezi na huku tezi. Akajitibisha kwa siri, wapi? Mpaka uzalendo ukamshinda, akaambia baba yake, wakapeleka hospitali. Wamempeleka mpaka hospitali ya rufaa. Daktari wa mwisho akamwambia, hii dawa nayokupa ni ya rufaa, ikishindwa hii dogo hakuna namna. Na alipomchoma ile dawa na hakupona, dogo akasema sasa nakufa. Akaamua anamrudia Mungu, akatubu. Hakupona kwa maombezi. Akaona na kwenye maombezi sijapona, ni mimi ni wakufa, bora tufe wengi. Akarudi tena kuanza kugonga wadada kanisani, awaambukize wafe wengi. Hafi. Ile kambi ambayo nilienda kuhudumu ilikuwa ni kambi yake ya mwisho. Akawa amesema hivi, nakuja kwenye hii kambi, nisipopona naenda kujiua. Nilipohubiri haya maneno, akanijia akaniambia, Pastor, naomba uniombee. Nikamwambia tutakuwa na maombezi mchana na wewe utapita miongoni mwa watakaoombewa. Kweli alipita, wengine wakapokea uponyaji, huyu kafunguliwa henia, huyu kafunguliwa hiki, shuhuda nyingi zikatoka pale, yeye bado hajapona. Nilipenda ofisini akanirudia, ananiambia sijapona. Yaani kama vile mimi ndo nilimpa ugonjwa. Sasa dogo, vipi wewe? Hamna, sijapona. Nikamwambia hebu nipe story upya ili betri charge tena. Sifahamu betri wakati zina charge eh? Lazima uite hisia. Alafu ukishaita hisia unaweka na sura ya kazi. Kuna sura ya maombezi. Lazima kwanza ukunje sura alafu utoe jicho kidogo. Kwa jina la Yesu. Unaona hivyo kaa eh? Waga tutoi pepo. Toka. Toka. Unatania ofisi ya watu. Hivi wangapi wananielewa ninapoongea mahali hapa? Huwa kuna sura za ofisi. Toka. Toka. Unatania kazi. Nikamwambia dogo nipe story, akanipa story upya, hisia betri kachaji. Nikamwambia piga magoti. Nikasema fire! Hebu mtu mmoja aseme fire! Sio fire. Sema fire! Fire! Mtu mwingine amejikaza kweli. Fire. Yesu wa Nazareti. Bado hamjachoka? Bado hamjachoka eh? Niendelee. Nijiachie. Haya. Niliposema fire, dogo alijikunja. Nikasema wow, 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 umesikilizia. Fire! Kimoyo moyo umeharibu wadada wengi sana. Fire! Aliviringika akaenda akarudi akarudi akarudi, kajinyoosha, akafumuka jasho mwili mzima. Alipoinuka anasema uliposema moto, nguvu, moto ulipita kichwani ukateremka, ukaja kwenye hii uvimbe hapa, uliyeyusha kama vile ambavyo moto wa welding unavyochoma. Chwa, ukaja huku ukayeyusha, alafu kuna dude lilifumuka toka ndani, fu, likamwachia. Kuanzia hapo ni mzima. Na akakoma kabisa kuvuruga wadada wa watu. Majuzi hapa kaka yake ananiambia, mbona jamaa ameshapata ajira, ni mwalimu sasa hivi, aishaoa na familia yake na ni bonge ya mhudumu kanisani. Kuna watu hapo unashambuliwa na roho fulani, si kwa sababu wewe ni mbaya sana. Kinachotafutwa ni kile Mungu ameweka ndani yako. Na Mungu anaenda kukutengeneza mchana wa leo, anaenda kuondoa huo uchafu ili uwe chombo chake kinachomfaa yeye. Tulipiga kambi ya vijana sehemu, nikafundisha ili somo, operation ilitembea, wadada watano walimwendea mama ambaye tulikuwa naye, mwalimu wa kike. Wadada watano, mmoja akatoa mimba tatu, mwingine mimba tano, mwingine si mimba ngapi. Mungu alitembelea watu. Kuna watu hapa maisha yako yanaenda kubadilika. Narudia tena, kuna watu hapa maisha yako yanaenda kubadilika. Kuna Kuna spirit ambayo, kuna roho, kuna ngome ambayo ulikuwa unatamani utoke kwa muda mrefu, huwezi kutoka. Mungu anaenda kukutoa. Wewe jiachie wazi tu kwa Roho Mtakatifu, Mungu anaenda kukutoa. Nilihubiri mahali fulani, mama mmoja akawa ametulia tu ananiangalia serious. Baada ya hapo akanijia baada ya ibada akaniambia, mchungaji. Nikamwambia, naam mama. Wewe ni kijana mdogo sana. Nikasema kweli mama, umepatia. Lakini umeongea mambo makubwa sana. Nikasema asante. Kesho uje nyumbani kwangu ule chakula cha mchana. Nikasema, mama, mbona wewe imekaa kibibilia? Maana asiyefanya kazi na asile. Nimehubiri namna hii, lazima nile. Ni haki yangu. Ila nikamwambia tu itifaki izingatiwe, ongea na mchungaji. Mchungaji akaruhusu. Kesho yake tukaingia pale, nikakuta kuku watatu wamepoteza maisha kwa matumizi yangu. Na rafiki yangu mmoja huwa anasema namna hii, nikakuta jogoo ameacha mke wake mjane na vifaranga yatima. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwa nikashughulikia ile minofu vizuri sana. Nilishughulikia vizuri kweli ile minofu ya wale kuku. Baada ya kushiba ndipo nikamwambia mama, nipe story yako. Unajua unakula kwanza ndipo unasikiliza matatizo. Ukisikiliza matatizo kabla hujala, kuna matatizo mengine yanaondoa appetite. Kwa kwanza unashushia, alafu ndo unamwambia mama sasa ongea. Hata kama ukisikia imeniumiza sana, ushashiba tayari. Akaniambia mimi na mume wangu tulikuwa tumeokoka vizuri na watoto wangu tulikuwa tumeokoka vizuri. Ghafla mume wangu akaanguka, akaleta mchepuko ndani ya nyumba. Ushauri wa bure kwa nyinyi wadada, mnajua kujipodoa vizuri, mnapendeza mkiwa mabinti. Wengi huwa wakiolewa wanabweteka. Ndugu yangu, endelea kukaa kwenye kioo hata utakapoolewa. Mmenielewa eh? Endelea kabisa. Usiache. Haleluya. Ni hivi, imeandikwa mwanamke atalinda mume wake. Mojawapo ya ulinzi ni kuhakikisha sura yako inavutia wateja masaa yote. Ukijiacha kama scraper, na kule mtaani kuna makahaba wanajipodoa na wanaume wanavutiwa kwa kuona, utampoteza asubuhi. Nakupa tu kwa matumizi ya baadaye. Kuna wadada hapa ukimkuta ameamka asubuhi mpaka saa nne, saa nne, unaweza kusema kwa jina la Yesu. Kumbe sio pepo, ni mtu. Mungu wangu, Mungu wangu. Wadada oye! Wadada oye! Nataka niwasikie bwana. Wadada safi.
Safi. Amen.
Mwanaume akamwambia yule mama hivi, chagua mawili, ulale sebuleni au ulale kwa mabinti zako. Huku chumbani naingiza kifaa kipya. Hebu wadada mgeukie mwenzako muulize, ungekuwa wewe ungefanyaje? Sasa wadada wengine hamna adabu. Mimi nakwambia ungeukie mdada mwenzako, wewe unamgeukia mwanaume. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ina maana huyu jamaa aolewe au? Halo nyie. Yesu wa Nazareti. Yaani jamani amekauka, ungekuwa ungefanyaje jamani? Chana na mimi, nani aolewe hapa? Miaka miwili yule mama aliniambia amekaa kwa mfumo huo. Anasema kila alipokuwa akiingia kwenye maombi, badala ya kuomba alikuwa anamlalamikia Mungu. Kuna watu wengine ni kipindi kigumu kiasi kwamba maombi yako yanageuka malalamiko na mipasho. Mimi nimeoa mwaka 2000. 2001 Mungu akatupa mtoto first born wa kiume. Nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu nataka wa kiume. Akaja kweli wa kiume na jina nishampa na nguo tumenunua. Aliishi miaka 3 akafariki. Sina mtoto hata wa kusingiziwa. Tukakaa miaka michache, mke wangu akapata ujauzito, nikasema Mungu naomba unipe binti. Nilimwita Sharon. Mpaka mke wangu anaenda kujifungua, mapigo ya mtoto yanasikika. Aliposukuma mtoto kutoka, ameharibika, wanasema kafa wiki 2 tumboni.
Nikazika binti yangu. Kama miaka michache mke wangu akapata ujauzito. Nikamwambia Mungu, naomba unipe wa kiume. Tukampeleka chini ya specialist Kilonzo Mwanza, bingwa yuko pale Bugando, ana hospitali yake pale Mwanza, anafanya vizuri sana. Mke wangu amekaa miezi karibia 6 yuko pale chini ya specialist kuhakikisha mtoto anatoka salama, na nilimpa jina Prince. Akazaliwa vizuri, miezi 3 akafariki. Wakati huo nasimama madhabahuni nikihubiri, wanapita watu mbele, nasema wasiokuwa na watoto pita mbele, nikibandika mikono, wana watoto, watoto, watoto. Mama mmoja akamwambia mke wangu, natamani ndoa yangu ingefungishwa na mchungaji. Kwa nini? Wote ambao mchungaji kawafungisha ndoa wana watoto. Wakati huo mimi sina mtoto, nina makaburi matatu. Mama mmoja alitoroka hospitali, mimba miezi 9. Mtoto akazunguka, akafika hivi ni mzito kilo nyingi, akalala upande, mama kaishiwa nguvu na mtoto kachoka. Wakasema operation. Alipopata kanguvu katoroka hospitali, kakimbilia kanisani kuja kuniona. Nini? Ha, sitaki operation. Nini? Niombee. Sema Mungu wangu we. Shetani ananiambia anaenda kufia hapa. Niambia shetani achana na mimi. Kama hujamuua njia nzima hawezi kufia hapa kwangu. Nikamwambia kaa kwenye kiti hapo, hata kusimama hawezi. Akakaa mwenyewe mlima huo. Nikasema we pepo mchafu, kwa jina la Yesu. Kumbe mmo chomoka. Fu! Pepo akaenda. Sasa pepo akaenda, nikaongeza na ya pili. Kwa jina la Yesu, mtoto zunguka. Akafanya nini? Anazunguka. Nikasema aya, kumbe nasikia, ngoja sasa. Zunguka. Zunguka. Alafu nikaongeza na nyingine. Uchungu njoo. Akafanya nini? Unakuja. Nikasema ngoja ngoja ngoja. Nikasema na sisi wahubiri bana tuna vielele saa zingine. Njia funguka. Sasa ndugu yangu, pepo umetoa, mtoto umemzungusha, uchungu umeuleta, njia umeifungua. Kifuatacho ITV alinishika mkono ananiambia baba, baba, baba. Nikamwambia nasukuma sasa. Nikamwambia yaani nikaanza kupiga picha, yani mtoto anatoka nimpokea sebuleni kwangu. Kapiga simu hapo taxi. Bwana, wai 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 wai, kuna mzigo hapa faster kanisani. Jamaa kapaki gari, nikaita dada mmoja, peleka peleka peleka. Uzalie sebuleni kwangu. Ndani ya nusu saa simu ikaita. Baba asante. Nimetoa dume. Wakati huo mimi nyumbani kwangu sina anayeniita baba. Niliomba mpaka ikafika mahali nikiomba kwa Kiswahili naomba makufuru. Kuna siku niliomba vibaya mpaka nikasikia uwepo wa Mungu naondoka. Mungu hajibu masikitiko wala kujihurumia wala malalamiko. Mungu anajibu maombi. Nilipoona uwepo wa Mungu naondoka, nikasema Mungu ninatubu. Nilinena kwa ujinga. Kuanzia leo, lije zuri lije baya, wewe utakuwa namba moja kwenye maisha yangu. Haikuchukua muda mrefu, siku moja tu asubuhi nikamwambia mke wangu tunaenda kupata mtoto. Miezi 9 tena, wala sikumpeleka kwa specialist wala wapi, alikaa hapo hapo Kahama kwenye hospitali hiyo hiyo inayolalamikiwa, akaenda kabinti karembo, ayayayaya, princess, darasa la kwanza sasa hivi, sura ya mama, rangi ya baba, kolabo. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Tumekaa miaka michache, nikamwambia tunapata mtoto wa pili na hautazaa tena, wanatosha hao wawili. Wale watatu tutakuta mbinguni, wawili hapa hapa duniani. Kabinti kapili Denise kenyewe sasa, sura ya baba, rangi ya mama. Yule mwingine sura ya mama, rangi ya baba. Huyu mwingine sura ya baba, rangi ya mama. Sasa mimi wanachonichanganya watu ni kimoja. Walipokuja kukabeba kile katoto kadogo, akasema jamani, karembo kanafanana na baba yake. Hivi mimi mrembo jamani?
Amina kwa Yesu Kristo. Yule mama anasema miaka miwili ikapita. Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Miaka miwili ikapita. Siku moja Mungu akamwambia, mshuhudie bi mdogo aokoke. Huyu aliyeiba mume wangu, akakaendea. Yesu anakupenda. Mwambie na mimi nampenda. Mama anasema nitamani nikanyonge. Huyu Yesu. Siku moja akamwambia, mama, na mimi nimeamua niokoke. Kweli Wanaenda kanisani. Wa mama wa kanisani wasivyo na huruma, wanaitana. Njoo, njoo, njoo. Mchepuko. Unajua nyie wadada, ngoja niwaambieni, hakuna watu wasiopendana kama wadada. Yaani mmoja akiharibikiwa wengine wanajisikia akome. Na kumbe hujui jirani akinyolewa nywele, wewe unafanya nini? Ukiona nyumba ya jirani inawaka moto, usishangilie, wahi kuizima. Sio kwa msaada wa jirani, ni kwa ajili yako, kwa sababu ikimaliza kuwaka hiyo moto unahamia kwa jirani. Wewe nyumba zimeungana hivi, alafu unafurahia inawaka moto, unakuja kwako. Mama ananiambia siku yenyewe somo lililo kwako ni Roho Mtakatifu. Huku nyumbani alipokuwa akiomba kwa Kiswahili alikuwa anamkosea Mungu. Anasema nilikuwa nikiomba kwa kunena kwa lugha, nikimaliza nasikia Mungu ananiambia nakupenda, niko pamoja na wewe. Mhubiri aliposema wanaotaka Roho Mtakatifu, wa kwanza kupita mbele ni Mheshimiwa Mchepuko. Mama akasema leo siombi nione Mungu anavyojaza Roho Mtakatifu michepuko. Jamani, Mungu wetu hakai kwenye mifuko yetu. Wa kwanza kujazwa Roho alikuwa ni mchepuko. Mama akasema, Mungu niambie imekuwaje? Si unamfahamu maisha yake huyu. Mungu akamwambia nimemjaza makusudi. Kwa sababu Roho wa Mungu ana kazi tatu: kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Nimemjaza ili nimshuhudie uovu anaoutenda. Ndugu zangu, vita ya nje ni rahisi kuisha kuliko vita ya ndani. Mgogoro binafsi unakula maisha ya watu kuliko mgogoro wa mtu na mtu. Vita ya nchi na nchi kuna wasuluhishi wanakaa katikati. Vita ya wenyewe kwa wenyewe inaua vibaya. Mgogoro wa ndani ndio wako unamfanyaga mtu unashangaa kwa amekaa tu hivi ametulia, unashangaa tu unalia nini? Niambia achana na mimi. Ndani kuna bunge linaendelea. Jamaa mmoja ananiambia alikuwa yuko daa kwenye haisi amekaa. Kule nyuma mzee mmoja dogo mmoja asiyejua maisha anambia, wewe mzee uchuro huo. Mzee mwingine akamwambia, kijana nyamaza kimya. Mtu mzima akilia kuna jambo. Na wengine wote wakasema eh, afu akakaa kimya. Mzee akaendelea kulia kwa raha zake. Mgogoro binafsi ndio ule ambao unamkuta mtu anaongea peke yake. Blaza vipi? Achana na mimi wewe, futa mambo yako. Mgogoro binafsi. Mgogoro binafsi ndio unaomfanya mtu, yani mpaka wewe mwenyewe unajichukia. Hujawahi kuona umekaa sehemu wewe mwenyewe unamfokea wewe. Wewe mwenyewe unamfokea wewe. Hivi mimi hivi mimi akili yangu mpaka ukiangalia kwenye kioo, na ndio maana hata lipua lenyewe limekaa hivi mimi ni mtu au zombi? Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa? Ndani ya binadamu kuna sehemu fulani inaitwa dhamiri, huwa ni mahakama ambayo huwaga haipokei rushwa. Hapo Roho Mtakatifu ndio anapofanyaga kuwa hai mpaka mtu anakuja madhabahuni kwa machozi. Natubu. Mungu nisamehe. Dhamiri inapokuwa imekamatwa na Roho wa Mungu. Ngoja nikupe mfano huu. Unakumbuka ulipokuwa mdogo unaiba 200. Mama anawapanga wote foleni. Nani kaiba? Mama mimi sijaiba. Wewe. Mama mimi sijaiba, unanisingizia mpaka na machozi. Lakini ndani kuna sehemu inakwambia, wewe ulichukua pale ile. Sinafahamu kuna sehemu inakwambia ulipita naye pale ile. Hiyo ndio dhamiri. Kwa hiyo kalipojazwa Roho Mtakatifu aka kamama ndani yake pakawa panaimba, umeiba mume wa mtu, umeiba mume wa mtu. Hata kivunga kuimba pambio, Mungu yu mwema, ametenda mema. Akinyamaza tu, umeiba mume wa mtu. Fulani weka tamthilia, jamani, tamthilia hii nzuri. Ikiisha tu, umeiba mume wa mtu.
Mgogoro binafsi. Kuna dada mmoja alimsimulia rafiki yangu mmoja mchungaji, walisoma naye chuo cha Biblia. Dada anatoka Rwanda. Akampa picha ilivyokuwa mbaya kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe Rwanda mwaka 94 kwenye ile genocide. Akasema nilikuwa narudi nyumbani na ndoo ya maji kutoka kisimani. Ile natokezea nyumbani nikaona familia yangu inamaliziwa kukatwa mapanga. Anasema nikatupa ndoo nikakimbia, wakaniona. Walimkimbiza akaenda akarukia ndani ya handaki. Lile handaki lina mwanandani kwa huku na lina mwanandani kwa huku. Alipoingia kwenye mwanandani wa huku akakuta rundo la mifupa ya watu. Alipokimbia kwenye mwanandani wa huku akakuta mbwa mnene sana. Kumbe ule ndani kuna mbwa ambaye amekaa humo, kila anayeingia mle anamla. Kwa hiyo akarudi huku akaja akakaa juu ya mifupa ya watu anatetemeka. Juu ya handaki wakasimama wale jamaa walikuwa wanamkimbiza. Wakawa wanaulizana, ameingia humu hamna, ameingia humu hamna. Yule dada ndani mbwa, nje kuna panga. Aliomba maombi haya, akasema, Yesu nimekusamehe. Ushaingia kwenye kibano mpaka ukamsamehe Yesu. Baadaye alitoa sababu kwa nini aliomba hayo maombi. Anasema hivi, niliomba hayo maombi kwa sababu nilimwambia Mungu hali halisi naiona. Nikitoka nje kuna panga, humu ndani kuna mbwa. Kwa hiyo nisipoliwa na mbwa, panga zinanisubiri. Nisipopigwa panga, mbwa ananisubiri. Kwa hiyo mazingira yanaonekana kabisa kwamba hapa hakuna namna ya kuokoka. Kwa hiyo Yesu, najua hapa huwezi kunisaidia, nimekusamehe bure. Lakini Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Mungu alimpa hasira yule mbwa, aliruka juu ya lile handaki akawavuruga vuruga yule jamaa, akakimbilia msituni. Walipoinuka, mmoja akasema, ulikuwa unaniambia niingie humu ndani yumo yule binti, kumbe unataka nikaliwe na mbwa. Akampa panga. Mmoja, umemkata panga blaza. Wakakatana mapanga pale wakamalizana. Sasa story yangu mimi sio hiyo. Story yangu ni hii hapa, vita ya ndani ni mbaya sana. Rwanda, mto Kagera pale, maiti zilikuwa zinapita mfululizo mpaka kwenye ziwa Victoria. Mwanza watu walikuwa wanavua sangara, wanakuta ndani kuna kiganja cha mtu na saa mkononi. Vita ya ndani mbaya. Kwa hiyo mama ikaanza kumla ndani, umeiba mume wa mtu, umeiba mume wa mtu. Mpaka siku moja kakanyosha maelezo, kakamwita yule mama, kakamwambia, mama, naomba unisamehe, nimekutesa miaka miwili, naondoka kwenye ndoa. Mama alinichekesha, ananiambia usoni, nikamwambia jamani, nitakumisi. Kimoyomoyo, haleluya. Mume wao aliporudi akamwambia naondoka. Amekutibua bi mkubwa hamna, watoto wamekutibua hamna. Kwa nini unaondoka? Ndoa hii sio yangu. Yule mwanaume akasema utaondoka na gauni uliyokuja nayo. Akamwambia fine, vyote ulivyoninunulia alipaswa kununuliwa mama huyu. Nitaondoka kama nilivyokuja. Kakaondoka kuendelea na Yesu wake. Muda sio mrefu mume akarudi kanisani, watoto walikuwa wameanguka wakarudi kanisani, mama akauona ushindi. Ni nini kilichomvusha? Maombi katika Roho Mtakatifu. Ni nini kilichompa huyu mchepuko kuona dhambi aliyoitenda? Ni maombi katika Roho Mtakatifu. Watu wanafunguliwa kwenye ngome mbalimbali ambazo zimewatesa muda mrefu kwa sababu moja tu, maombi katika Roho Mtakatifu. Kuna dhambi yoyote inayokusumbua? Kuna ngome yoyote ambayo imekufunga? Hebu mchana wa leo utakapokwenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, kuwa tayari. Kuna operation Mungu ataenda kuifanya kwa watu wake. Amen.